Ni Simba
Wow.
haya za siku.
Nzuri za kupotea.
Ah, nzuri mzima.
Mzima, sijui wewe umepotea lakini nzuri.
Mi niko poa. Aha.
Haya, chuo lini?
Nisikudanganye kukwambia siku fulani nitakuja chuo, ila nitarudi.
Takuja kwambia group discussion limepoa na hivi haupo. Nakwambia acha tu.
We, jamani, sasa nimewamisi.
Wewe. Siku hizi unakaa wapi?
Kuna sehemu nakaa.
Na okay. Basi ufanye urudi chuo, group limepoa hiyo nakwambia wewe.
We.
Wewe cheka tu, group limepoa kweli yani. Umepotea sana.
Nitarudi, sijali. Kawaambie nitarudi.
Nitarudi na naomba namba yako ya simu. Okay. Asante. Kwa hiyo unaelekea wapi nao?
Naelekea hivi.
Na sijatawasiliana.
Ah, ukawasalimie.
Nitawasalimia, nitaambia amewasusa akasema.
Haya bwana.
Ila subira kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani sikufuru, utarudi na utanipenda pia.
Masudi.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, namwomba
Masudi. Oya boy, una nini?
Si fresh babu.
Mungu pate baraka uishi salama.
Unataka nikujibuje? Fresh.
Wewe Masudi ni ndugu yangu, mimi nakujua vizuri nje ndani. Ukiwa na shida nakujua, ukiwa sawa nakujua. Haupo sawa, una shida gani?
Matutu. Yaani unajua kuna vitu navipangilia hapa afu sipati majibu. Hivi unajua kwamba nani Salome hajalala jana usiku? Na sijui kalala wapi. Yaani hapa nimekaa nawaza. Salome mara kwanza ameniambia kwamba hana pakula wala pakulala. Alafu jana usiku kaenda mazima. Toka alivyoaga ametoka asubuhi mpaka saa hizi. Kwa hapa kichwa mimi kinawaka moto. Kaenda kulala wapi?
Hivyo Masudi, una akili timamu wewe? Yaani akili zako zinafanya kazi vizuri sawa sawa kabisa. Blaza, wewe sasa hivi wakuzama kwenye mapenzi wewe. Yaani unatoka ndani kumbe unakaa kwa sababu ya Salome. Ah, kia Mungu. Salome ni mwanamke mzuri. Blaza, Salome ni piskari yule. Kalala kwa wanaume wenzio wenye hela huko blaza. Wewe na mshati wako unakaa hapo unamweka mtoto wako asubuhi mpaka usiku, unamlisha maandazi mawili. Haki ya Mungu. Ah, mapenzi. Mapenzi shikamoo. Eh bwana, mimi niloachwa. Eh.
Matutu, kuna wakati wewe unajifikiria kitu cha kuongea. Umeelewa? Salome ni mwanamke wangu mimi na Salome hawezi kwenda kokote hapa. Ila hofu yangu tu na sijui kalala wapi ndio hofu yangu inapokuja kunijia. Akipata matatizo inakuwaje unafikiri? Wewe ungemjua Salome nisingemleta hapa.
Haki ya Mungu.
Kuna vitu lazima utumie akili Matutu.
Sawa. Sasa nikushauri kitu. Nenda katika mataarifa ya habari ukatangaza. Jamani, namtafuta Salome. Ye. Salome mama, kwa mtu anakonda huku. Endelea utampata. Fala.
Alafu mwanangu mimi nilijua. Tuende mfano nitolea namba. Wewe mbona mapenzi yamekushinda? Na nikwambie tu hizo fitina zako uwezo ukazipata babu. Mimi Salome ni mwanamke wangu na aniache.
Vina muda.
Ah, ujue na bahati sana kukutana na wewe.
Hata mimi naona bahati ya kukutana na mimi. Yaani sio bahati ya kukutana na mimi mwenyewe, ni bahati ya kukutana na wewe.
Lakini sasa rafiki yangu, mbona umenipa namba ambazo sio? Najaribu kukucheki hewani haupatikani.
Kwa hiyo nimekupa namba ya uongo. Unajua kwa sababu gani? Unajua kuna watu ukiwapa namba, nakupa hata hamna hata cha kukwambia, yani hata hamna kitu cha kuongea basi tu. Kwa hiyo mimi sipendi kumpa mtu namba yangu.
Ujue mimi na maongezi marefu sana na wewe.
Maongezi marefu, sio maongezi marefu, maongezi gani?
Ah, maongezi tu mimi na wewe tuna Unajua leo weekend.
Unajua ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukatoka kama utojali tuende sehemu kwa ajili ya maongezi zaidi.
Uende wapi na uende na nani? Na kufanya nini?
Ah, kwa ajili ya maongezi tu.
Hai. Mimi siendi.
Ah bwana, usifanye hivyo bwana.
Bwana mimi sitaki kwenda.
Ah, usifanye hivyo, twende sehemu.
Sasa mbona unaniforce?
Amna, sio hivyo bwana.
We Salome. Salome. Unatoka wapi? Na ulilala wapi jana? Salome, naomba uniambie ukweli. Ulikuwa wapi na umelala wapi jana?
Kwani nilipokuwa sijaja kwako hapa nilikuwa nalala wapi?
Kwa hiyo Salome ndo unajibu majibu kama hayo, si ndio? Hivi unafikiri kuna mwanaume mpumbavu dunia ngapi leo amruhusu tu mwanamke wake akalale nje afu nakuja unajibu maneno kama hayo mimi? Wewe kuna kitu nakitafuta Salome. Kuna kitu unanitafuta Salome. Salome, sitaki kugombana na wewe.
Ngoja kwanza. Yaani wakisema wanaume watoke, wewe mwanaume utatoka?
Ah, kwa hiyo mimi kama Beyonce.
Utatoka wewe mwanaume?
Zura, hebu acheni basi.
Zura. Wewe majina mangapi wewe?
Sio Zura, nimekosea mimi tu. Hebu jamani acheni masuala ya kulumbana. Watu wanawasikieni hapa nje jamani.
Halo. Ah, Dula. Vipi ndugu yangu? Ah, mimi niko nyumbani ndugu yangu. Usitake kunisurprise ndugu yangu. Kwa hiyo una hakika kabisa imetiki mwanangu lile dili. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi hapa najiandaa. Dakika 10 nyingi nafika hapo ofisini. Jino moja tu nafika hapo ofisini ndugu yangu. Ndio nakuelewa kaka. Yaani mimi hapo sichelewi baba. Oya, haina noma. Nachukua begi chapu nakuja hapo. Fresh.
Hivi una akili gani wewe?
Umelizika.
Una akili gani?
Sijamalizana na wewe. Wewe sidhani kama ndo nimelizika.
Masudi, achana hizo habari ndugu yangu.
Hebu tuongee ndugu yangu. Sasa si unakumbuka rafiki yangu Dula yule?
Dula.
Dula mweusi.
Yo mweusi?
Huyo huyo. Sasa kuna mchongo alinielekezaga wa 600,000.
Sasa na mimi ukanaunganishie Masudi ndugu yangu hivyo vitu.
Mimi kuunganisha muhimu. Mimi si naenda kufungua dimba mwanangu, mambo yakishakaa vizuri tunaenda.
Da.
Kwa Salome wewe. Sijamalizana na wewe.
Masudi, achana nao watoto wa kike bwana wale. Tuongee masuala ya hela ndugu yangu.
Ah, wanaboa ukiwaacha.
Achana naye.
Basi sikia ndugu yangu, mimi ngoja nikafanya huo mchongo.
Ndio.
Mambo yakishakaa vizuri mimi nakuita mzee, tunaenda tunapiga wote. Au sio?
Mimi nakutegemea ndugu yangu.
Mimi kwa ni mwai mwanangu.
Baridi.
Poa, baadaye basi.
Poa. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Hapa ndipo napoishi sasa hivi.
Hivyo unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana
Zura.
Be.
mimi naupenda moyo wako,
Huyu ni?
Huyu shemeji yako.
nimemuona da
Ndio.
Ah, sawa.
umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi sio type yako, yeah. Nakesha na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, utaabika wakunipendeza kwa dhohari nyinyi naharibika, zile
Ni simu.
Be.
chozi sizipati nzuri.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Niko sawa.
Okay. Karibu.
Asante.